Tunasema accountability and responsibility. Kukiwa na uongozi ambao upo accountable kwa makosa unaofanya and they take responsibility kwenye kile kitu ambacho tumewatuma, tutafanikiwa. Lakini katika hayo mawili kubwa kabisa lazima tuweke juhudi. Kwa hiyo pakiwa na ushirikiano na uongozi bora, na katika hayo tukiweka juhudi, hakika tutafanikiwa kweli kweli. So tunatokaje hapo? Tunatoka, cha kwanza kabisa tunahitaji ushirikiano wako wewe, tunahitaji uwepo. Tukisema kwamba hii serikali inatufanyia hivi, tumetaja fakti. Mimi ni CCM, nimesema hatuichukii CCM kama taasisi, wala hatuichukii Chadema kama taasisi, wala hatuchukii taasisi yoyote. Tunachukia mfumo ambao mfumo unasimamiwa na nani? Mfumo unasimamiwa na taasisi ambayo ni taasisi inayosimamia saizi ni CCM, ndio imeweka mpaka serikali, ndio inatengeneza serikali. So hatuna uongozi bora. Kama hatuna uongozi bora, hata tufanye juhudi vipi, hatuwezi kufanikiwa. Kwa cha kwanza kabisa lazima kuwe na ushirikiano, lakini cha pili lazima kuwe na uongozi bora, na cha tatu tufanye juhudi. Sasa hivyo vyote sisi hatuna. Hapa swala ni moja tu tuliobakiwa nalo, kushirikiana na kuweka juhudi kwenda kutoa hiyo serikali. Sasa sio.
Naweza kuongeza kidogo tu hapo. Unajua kuna baadhi ya vitu nitakuwa ni vigumu sana kuviexpose hapa kutokana na usiri ambao tunao kwa sasa hivi, ila Duda nitakupa kazi, waambie wa watu wanitafute mimi au mtafute Patrice au mtafute Jeje inbox, au kama wana Discord tujue tunawapataje hao watu wawili ambao wamezungumza mwanzo. Asante.
Haya, limeisha hilo. Hilo limeisha. Jamani, kuna mtu mwingine huko anataka kujazia kitu? Luba, sijakusikia Luba. Tema nondo, watu wanataka kusikia Luba. Luba naona yuko mbali na mic. Tuendelee. Nani mwingine kwa anataka kuchangia hapa? Ilikuwa nani? Naona turudi TikTok. Room ya Clubhouse huko sote za Tanzania watu ni wengi kweli kweli, wanasikiliza ile mbaya. Watu ni wengi sana. Twende huku. Nani anaendelea huku TikTok? Narudisha mpira hapa.
Mimi nitamjaribu kurudisha kwa host au Dajeje kama unanyongeza. Ni vitu vyangu vyote naona kashavizungumza vizuri sana Suleiman, na mimi leo msemaji wangu atakuwa Suleiman. Karibu Patrice.
Patrice anataka kuongea?
Naona anaongea lakini sauti yake iko chini sana.
Hapo mnanisikia?
Sana.
Eh?
Unasikika?
Ya, nilikuwa nasema Eliza sijamsikia hapo akiongea, kwa hiyo apewe nafasi achangie. Eliza, unaweza ukawasha mic ukachangia. Yale yale. Ya.
Alafu huyo F hapo ndo nani huyo hapo hapo kuna F hapo uchunga.
So mimi naweza nikashuka nikawa hapa chini nasikiliza kama wenzangu.
Wewe usishuke bwana Sulemani bwana wewe.
Niko hapa chini.
Mbona hivi bwana?
Nafasi zipo Suleiman, kama kuendelea kubaki.
Nishakwambia wewe leo utakuwa msemaji wangu hapa. Wewe bakia.
Wewe umebaki tu.
Guys, watu walikuwa si wapande juu. Yaani mimi leo nataka kusikia tu watu wakichangia mawazo. Mimi nipo tu hapa nawasikiliza na mimi.
Na mimi hapa hapo nataka kupiga swali Patrice, unajisikiaje kwa kusikiliza?
Yaani leo in fact nimeenjoy kwa sababu unajua kwenye kusikiliza unabeba vitu vingi kuliko wewe ukiwa unaongea kila wakati. Kwa hiyo ya kuna nguvu kwenye kusikiliza kwa sababu unabeba mawazo ya watu tofauti tofauti. Na watu wamegonga nondo kwenye nyadhifa tofauti tofauti. Huyu kapiga masuala ya biashara, huku watu wamegusa masuala ya uongozi, watu wametembea sehemu tofauti sana. Kwa hiyo ni mchango mmoja mzuri sana. Yaani live ya leo ndio maana tulivyowasha live leo tukasema yani leo ni nondo, nondo mchanganyiko. Kila mtu ambaye anaona anataka kupiga nondo kuhusu jambo fulani apige. Kwa hiyo imetufungulia mjadala kwamba hamna limit ya mtu anatakiwa kuongea nini. Unaona? Kwa hiyo kila mtu anaongea kitu ambacho anaona kinafaa kumshawishi mwenzie kwamba nini kinaendelea, Tuko wapi, tumetoka wapi, nchi yetu inaelekea vipi, tunafanikiwa au tunazidi kudidimia. Kwa hiyo inatufanya kidogo watu wameamka. Unaona, hata mada za leo sio zile ambazo huwa tunazilimit. Watu wamefunguka sana kiasi kwamba wameingia in deep kwenye masuala ya biashara, uwekezaji, sijui na nini. Watu wamejifunza mambo mengi sana hapa, kwa sababu yamepigwa mambo ya biashara, mambo mengi sana yamezungumziwa leo. So mimi nipo hapa naendelea kusikiliza, nakaribisha watu wapo chini waendelee kutap tap, tumeni kopa kopa, supportini live hii na mrequest mpande juu mgonge nondo. Mi leo na enjoy kusikiliza zaidi hapa.
Haya kaka Patrice.
Asante. Wenzetu pale.
Na taarifa kwenye Twitter X, huyu Kombo. Hivi Kombo ni waziri wa nini jamani? Maana mimi serikali sitaki hata kuijua.
Mimi
Mambo ya nje.
Ah, okay, leo ameonekana yuko na representative wa ICC. Nafikiri Samuel bado anaendelea kupambana na masuala ya ICC ili asiingie kwenye rekodi za ICC. Kwa hiyo watu waende kwenye Twitter X au kwenye akaunti za ICC, nendeni jamani mkacomment kuhusu mauaji ya Tanzania na mtambue serikali ya Tanzania na mauaji yake kwa ujumla. Kwa hiyo usilale bila kupitia peji ya ICC kwenye Twitter X au Instagram, nafikiri watakuwa wamepost. Hao wajinga wameposti huko.
Kuhusu hilo swala niliwahi kuliongelea hapa kipindi fulani na niliongea Kenyatta, na kati ya tarehe 23 mwezi wa 12 kama nakumbuka, ni tarehe ambazo Uhuru Kenyatta alipelekewa ujumbe kutoka kwa mzee Kikwete. Na kwa sababu gani hapo Kikwete alihusika? Kikwete na Museveni wanahusika sana kwenye hili swala la mauaji ya tarehe 25. So counter attack hii wanatumia mfumo mkubwa sana. Sasa hapo usifikiri tu wana negotiate hivi. Kwanza niseme kama na wengine ambavyo wamewahi kusema, mzungu hanaga negotiation. Yaani mzungu kuna kitu kinaitwa trade is a war. Yaani kuna na hiyo ni speech ya bwana mmoja mwenye heshima sana East Africa, professor anaitwa Yash Tandon. Yash Tandon amewahi kusema trade is a war, na akasema kuna kipindi fulani huyu waziri Simba alikuwa ni waziri wa viwanda na biashara. By that time ilikuwa ni kipindi cha Kikwete nadhani. Kuna one day Tanzania iligeuka kuwa one field battle, mchana kweupe. Yaani saizi vita watu hawapigani kwa bunduki. Kwa nini naanza hivyo nyuma? Nakupa mfano kwa sababu hiki unachomuona Kombo anachofanya pale ni kwamba wakiwa nje unaona wanacheka, lakini wakiwa kwenye chumba kimoja wamefungiwa. Nataka nikwambie, kama ulimuona Zelensky alichofanywa na Trump na DJ Vance, ndicho ambacho hao watu huwa wanafanywa ndani. Yaani kama ulimuona Zelensky alifanywa vile hadharani, na yule ni mtu wa kwao huko huko. Huyu ngozi nyeusi iliyotoka kwenda kule. Nataka nikwambie hapa saizi wanachoenda kubageni ni mustakabali kwamba tutakuachaje, kukuacha tutakuacha, ila sasa lazima tutumie kama advantage. Unatupa nini? Hapa kuna kitu kinaenda kutolewa, na moja ya kitu ambacho kinaenda kutolewa na tayari kiko kwenye trial and error ni elimu. Elimu yetu saizi tayari ipo kwenye trial and error. Ndio maana I do think after 2 years or next year watoto wataanza kuishia darasa la sita. Huo mfumo umeshaanza kubadilika. Huo ni mfumo wa mwekezaji anayekuja kuinunua elimu, hataki mambo yaende mbali, anataka mfumo wa elimu au shape kadri unavyoenda, kadri anavyotaka. Na sina muda sana wa kuelezea kwa nini watu wanaishape hivyo elimu, kwa sababu sehemu pekee ambako unaweza ukacheza na ukitaka kuliharibu taifa, haribu kizazi chake, haribu kizazi chake. So watu sisi tunaangalia leo kesho, watu wanaangalia miaka 50, ndo tofauti yetu iko hapo. Kwa hiyo unaweza kuona kwani elimu ina shida gani wakiweka miaka 6 na nini sinapunguza bla bla zitakuwa hivyo, lakini nataka nikwambie watu wanaangalia, wana projection kwenye miaka 100, na huko sitaki sana kueleza kwa sababu ni papana na ni mbele, ngoja niishie hapa. Lakini kuna kitu hapo kiko bargained saizi. Kitu cha kwanza ni mgodi wa Kabanga Nickel, na kitu cha pili uranium. Uranium. Kuna uranium I don't think ni hii moja ni ya Mtwara au wapi, na kuna nyingine kama hapa katikati hapa kanda ya kati, kati ya Singida na sehemu kama hizo pia. So uranium ndo, na hii uranium ya Singida ni namba 5 ulimwenguni.
Singida.
Uranium ya Singida peke yake.
Kwa ukubwa, kwa wingi ni namba 5. So kuna wanabageni hivyo vitu. So vikikaa tu sawa, wala hakuna shida kwa Samia. Kama mtu aliweza kuoffer kitu kwa Mchina kwa sababu mtoto wake amekamatwa na madawa kulevya, unafikiri it's not hard mtu mwenyewe kuoffer hata nusu ya nchi kwa ajili ya usalama wake? So hivyo vitu tu tutarajie. Kwa hiyo tuta comment ya ICC is okay na nini is okay, but we have to understand ourselves. We have to understand ourselves. That is the big issue. Kwa maana hawa watu wa ICC ndio watafika tu mwisho wa siku, Samia huyu akioffer anachokitaka, issue itaishia hapo. Issue itaishia hapo. Na hawa wakina Samia na kundi lake wako mzigoni kweli kweli kwenye kuovercome hiyo issue, wako mzigoni kweli kweli. Sasa sisi wasitufumbe macho kwenye hilo, tunajua nini ambacho kinaendelea na nini ambacho wako wana bargain. Kwa hiyo lazima sisi tujikite kwenye kile ambacho kitakuwa matokeo ambacho tunakijua. So kuna uranium na kuna mgodi wa Kabanga Nickel. Hivyo vitu viwili ndio ambavyo viko mezani, on the table. So ndugu zangu, mjue tu hilo, uranium na mgodi wa Kabanga Nickel.
Kutuuza mpaka sisi watakuja kutuuza mpaka sisi wanakoelekea.
Sisi tumeshauzwa.
Lakini
Si, kwani hujajua? Sisi tumeshauzwa.
Mi naomba
okay,
niongee kuhusu issue ya nani ya ICC kidogo.
sawa.
Labda niwaambie tu watu, kuna siku niliwasha live nikawa naongelea issue ya ICC kiundani sana, sawa. Wao wanachojaribu kukifanya tangu mwanzo, wanacheza na system ambazo namna gani wanaweza wakazuia maombi yasifike kule, sijui mnanisoma, kwa sababu zile referral, siku ile nilikuwa naelezea referral ziko za aina tatu. Kuna referral by state, kuna referral by UN Security Council, alafu kuna referral kupitia prosecutor. Umeelewa? Kwa hiyo sisi sehemu ambayo tutaokolewa au sehemu ambayo tuna ni kimbilio letu sisi kama individuals. Kwanza mimi niwaambie, nimeanza hii issue ya kuandika hizi submission, nilichogundua ni kwamba ni watu wachache sana wameparticipate kwenye kutuma maombi kwenda ICC. Wachache mno. Na wale ambao wameparticipate ni watu ambao wako well off na more educated na masuala ya sheria. Naelewa wale watu ambao wameguswa moja kwa moja na yale masuala yaliyotokea Oktoba 29 na wana uwezo wa kifedha na wana uwezo wa kisheria, yani wana ule upeo wa kusema kwamba kitu fulani tunatakiwa kifanye moja mbili tatu. Lakini kwa nilivyoona Gen Z wengi au Watanzania wengi ni issue ambayo wamebaki tu wanaishabikia from behind. Kwa hiyo mimi ninachoona hii swala la kucomment, yani comment ni comment. Comment haiwezi ika affect, sijui niwaambieje, comment haiwezi ika affect chochote kisheria. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kupeleka pressure kwa yule prosecutor, kwa sababu hiyo ndo the best option ambayo sisi tunayo kama individuals. Sehemu pekee ambayo tunapitia ni kupitia prosecutor. Yule prosecutor ana operate under pressure, yani the more anapokea information, the more anapokea submission na petition za kufunguliwa kwa kesi, ndio anachakata ule mchakato unakuwa mwepesi zaidi kwake.
Na jambo lingine kaka Patrice, samani samani kidogo.
Lakini hata kama huyo Kombo ameenda na anatengeneza mazingira kuwa karibu na OTP, kumbuka hapo nyuma Samia ameanza kuleta ukaribu na Russia na China, sawa, kwa sababu kwenye zile referral kuna watu watatu. Sasa kama sio prosecutor mwenyewe individually, proprio motu au suo motu, yeye mwenyewe akiamua kuifungua baada ya pressure ya sisi, akaamua kuipiga chini kwa kuwa labda amepewa hongo, kuna njia nyingine ya kuwakilishwa na state ambayo pia hiyo sisi kwetu tayari haipo, ila njia ya tatu ni kutumia UN Security Council. Baraza la Usalama wa UN nafikiri inafahamika, lina nchi tano ambao ni member state wa hiyo UN Security Council. Kuna Marekani, kuna Uingereza, kuna China, kuna Russia na France. Sijui kama mnanisoma. Sasa kwenye zile nchi tano tayari kuna watu wawili ambao yeye wako upande wake. Kwa hiyo anaangalia namna gani ya kushake kwamba hata kama akipiga chini hii ya OTP ya prosecutor kufungua yeye kama yeye, isitolewe kule ombi kutoka UN Security Council kwenda ICC. Sasa kwa mimi ninavyoona, sisi tuendelee kupressurize kwenye ofisi ya OTP ili afungue maombi ya kufungua kesi. Ikishindikana Office of the Prosecutor kufungua kesi, Tutumie Baraza la Usalama ya UN kwa sababu nao wana nguvu ya kura ya turufu ya kupeleka maombi, kupeleka referral kwa nani huyu prosecutor afungue kesi. Kwa hiyo swala la kesi kulimaliza kwa kuonga watu au swala la kesi kulimaliza kwa kuonga watu madini sijui mgodi, sidhani kama litaisha hivyo. Yaani swala la kesi sio dogo kama watu wanavyolichukulia. Ni swala kubwa, lakini tunatakiwa kweli tulifanyie kazi. Na mimi nataka niendelee kusisitiza, watu wenye uwezo ni wengi sana. Kama diasporas kama hapa tunaongea, nafikiri Duda umewaunganisha Clubhouse wanatusikia, na namuona brother Abiudi hapa, wanapaswa wasaidie kwenye hili swala. Kuna watu wengi sana ambao ni waathirika, wameathirika na ile Oktoba 29. Wengine ni mashahidi kabisa, wengine wanafanya kazi hospitali, wamepitia ile kitu moja kwa moja. Mwingine amekaa hospitali ameona mili ya watu inavyokuja, maaskari vitu walivyovifanya. Wengine wametoka, walikuwa barabarani, wameshuhudia watu wanavyopigwa risasi na wamerekodi video. Sasa kitu ambacho mimi nawaomba watu wafanye ni kwamba wasaidie baadhi ya waathirika wapate mawakili au wapate watu ambao wanaweza kuandika submission na hizi petition, kwa sababu watu ni wengi. Hiyo kazi sio kufanya mtu mmoja, ziandikwe nyingi sana hizo submission. Unaona, hata kama mtu una wakili wako yuko nje, lakini ongea naye namna ya kumlink na mtu ambaye huyu ni kama shahidi, atoe ushahidi wake, aelezee kuanzia mwanzo mwisho ilikuwaje. Wakili atajua namna ya kuiandika hiyo submission. Na kuhusu issue za affidavit hizo zinachezeshwa, zinajulikana namna gani ya kuchezeshwa. Kwa hiyo watu kama wanaweza kufinance hicho kitu wa kutumia hata mawakili wa nje au mawakili wa ndani wakaandika na zikatumwa, zifanyike hivyo, kwa sababu hiyo ndio the only pressure ambayo sisi tunaweza kukaiweka. Masuala ya kwenda kucomment tu haitoshi kufanya kwamba hiyo kesi isikilizwe au isisikilizwe. ICC watusikilize au wasitusikilize, kwa sababu mahakama haiongozwi na comment za kwenye account ya online. Huo ndio uhalisia. Unaona, mahakama haiongozi na comment za online. Mta comment pale ujue mahakama sio bunge. Bunge linaweza likawasikiliza kwa kuangalia tu comment zenu pale, wakawa consider kwamba kwa nini Watanzania wengi wanaongea hivi na hivi na hivi, wakaanza kuifuatilia hiyo issue. Lakini mahakama haioperate hivyo, wataiangalia then what? Mwisho wa siku watataka ushahidi, watataka petition, watataka submission wazione za uhakika, watataka ushahidi. Mahakama ya ICC ni mahakama kubwa sana. Inapofungua kesi dhidi ya kiongozi wa nchi fulani, wanatakiwa wawe na ushahidi wa kutosha, kwa sababu kuna kitu wanakiogopa kinaitwa defamation. Wanaenda kwenye kesi, ushahidi hautoshi, inakuwa ni kama wameenda kumchafua mtu kwamba wamemsingizia amefanya labda genocide au amefanya crimes against humanity, alafu ushahidi hawana wa kutosha. Kwa hiyo wao huwa wanachodemand ni kuwa na evidence ya kutosha. Kwa hiyo watu wajitahidi kadri wanavyoweza kusaidia wale waathirika, waandikiwe zile submission na waandike petition za kuwa submitted kwenda ICC. Hiyo njia itatusaidia sisi kupita masuala ya kucomment hayo, tuachane nayo. Watu wajitahidi kuwekeza huko kwenye mawakili na wanasheria, wafanye submission, ziandikwe submission, ziandikwe petition, zipelekwe ICC. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunaweza tukafanya. Tutaenda tuta comment kwenye mahakama ya ICC kwamba huyu muuaji huyu nini, mwisho wa siku yes, watawa consider, wataona kweli umuhimu wenu, mtakuwa mmeapia pale, dunia nzima imeona. Then what? Hamna maombi ya kisheria ambayo yamepelekwa ya kumpressurize OTP, itakuwa ni work done is equal to zero. Yani ni kama vile kwenda kucomment kwenye page ya Mama Samia kwamba we muuaji sijui na nini, okay, moyo umemuuma, alafu baada ya hapo hamna tena jipya, unaona. Kwa hiyo ni to take actions, yani to take actions. Hicho ndo kitu ambacho mimi nasisitiza, tuchukue hatua. Wanaoweza kuandika submission, wanaoweza kulink watu na mawakili wa walinki. Kuna mashahidi, kuna watu wamepigwa risasi, kuna watu wamevunjwa miguu, wapo wale watu ndio wanahitajika kule, ushahidi wao ukionekana cha kufungua hii kesi. Lakini sio tu tunapiga kelele mtandaoni huku tunategemea kwamba kuna mtu amesubmit kitu, kumbe hata kilichokuwa submitted sio efficient kama hivyo ambavyo sisi huwa tunawaza. Kuna watu wale ambao wamekumbwa na haya mambo moja kwa moja, wapo humu, tuna link nao karibia kila siku. Mwingine unakuta kavunjwa mguu, mwingine kapigwa risasi sijui ya kiuno. Wale watu ndo wanahitajika kule sasa wakatoe ushahidi. Madaktari ambao walikuwepo mahospitali siku ambayo matukio yanatokea, manesi walikuwepo hospitali siku ambayo matukio yanatokea, wale watu ndo wanatakiwa wakaandike statement, zile submission ziwa include wale watu. Kama kuna affidavit za kuattach kwenye kufungua petition, wale ndo wanahitajika.
Masuala ya kwenda kucomment hayatotusaidia. Yaani haya ni masuala sijui niseme ni pressure ile, ni social pressure, ni vile pressure tu tunawawekea za kawaida kabisa kwenye maisha yao ya kawaida, kwamba waanze kujiona wajifeel ni wabaya, watengwe na nini, lakini mwisho wa siku kisheria haina effect yoyote. Effect yetu sisi ni kutuma maombi ya kisheria ya kweli kabisa, tukiwa tumewagusa wale watu ambao wamepata shida ya moja kwa moja. Hayo mimi ndo naona naweza nikashauri. Labda kama kuna mwingine anataka kuongezea anaweza akaendelea.
Okay. Sorry.
Tumsikilize Dr. kidogo.
Okay, dokta, karibu.
Dr.
Okay.
Kwanza nina kabla sijachangia hiyo, nina jambo ambalo nimetoka kulizungumza huko, ni kama nimeshambuliwa na napenda niwashirikishe, alafu mniambie lina fiti ama lifiti. Nimefanya utafiti mdogo tu. Sasa hivi tunahamishwa kwenye malengo ambayo tunatakiwa tupambane nayo, tunaingizwa kwenye chocho ya pili. Chocho ya pili hiyo ni ipi? Kwenye maandamano kabla ya tarehe 29 walipandikizwa watu walikuwa wanapanda live kama sisi hivi, alafu walikuwa wamepewa kazi moja tu, wakifika kwenye live waseme tunaenda kuchoma sheli, tutachoma sheli, tutachoma sijui nini. Hao watu walikuwa wameandaliwa, alafu zile recording zile zikachukuliwa ili kutengenezwa kwamba unaona anayojadili Gen Z, hawa watu ni wabaya, ni hatari. Yani ikatafutwa reasonable ya why people were shooted. Unajua polisi wana akili sana, unajua serikali na mfumo una akili sana, na nina uhakika uko 100%. Najua hamtauelewa. Walitengenezwa specialist wafanye hiyo kazi ya kusema hayo maneno, na walilipwa kabisa, na walipanda kwenye live kama hapa hapa, na wengine walikuwa wanaandika kwenye comment, tunaua, tutachoma kila kitu. Hiyo ndio ilikuwa ndio submission yao. Nimeenda nikawaza, japo nilikuwa nalichukulia kitu chepesi sana. Kuna hawa ambao wameanzisha sasa hivi mijadala kwenye live, plana yao wanasema tunaenda kuua polisi. Mwanzoni nilipata ile, unajua unakuwa unatamani hawa polisi walipe kwa kitu gani? Lakini nimekuja nikakaa chini nikasema vitu kama hivi vya kusema kwamba tunaenda kuwaua polisi, tutawanyonyesha maziwa yenye sumu, hii ikanitulisha akili, nikaanza kuwaza vitu positive, yani nimewaza nje kabisa na ninyi wengine kwamba lakini hii inaweza ikawa ni plan B ya kuonyesha kwamba hawa watu sasa hivi ni waropokaji sasa, yani wameingia kwenye mfumo wa uropokaji na mfumo wa kutoa vitisho. Alafu sasa mtu anayetaka kuua polisi, mimi mwenyewe naweza nikasema I'm feeling the pain. Yaani ukiniambia habari ya polisi, nikimwangalia nikutana naye hata barabarani najisikia hasira. Lakini kisasi chochote, yani mtu anayetaka kufanya matukio kama hayo hawezi kupanda kwenye TikTok akaongea vitu vya namna hiyo. Yani havinipi akili. Yani katika uzoefu wangu wote wa utafiti na uzoefu wangu wa Studyfy, sijawahi kuona mtu ambaye anasema nitamuua polisi anasema on the stage ya TikTok. Haitokeaji hivyo. Yani fanyeni research zote, najua ndugu zangu wote mna hasira.
Lakini daktari, mbona unaongea vitu ambavyo ni relevant na topic iliyokuwepo?
Wote mna yes.
Tunazungumzia mambo ya ICC, unakuja huko mchezoni, mjadala ulikuwepo, kuna watu walikuwa wanaongea kabla, kuna watu hapo Clubhouse wengi sana wanasikiliza, wanafuatilia mjadala.
Nitarudi. Ya, narudi hapo. Narudi hapo.
Tatizo letu sio sasa hivi sio kuwatishia kuwaua polisi.
Okay.
Tusitake kuhamisha goalpost tukapeleka focus kama vile
Samahani kidogo,
Nimeelewa.
kuua polisi au kutokuua polisi.
Yes, hiyo point yangu nilisema ni
Tuelezee vizuri kuhusu masuala ya ICC kwanza, na najua ushai kuelezea kwa mapana, leo tukusikie una maoni gani.
okay, nilisema nielezee hiyo alafu niwagusie hapa, lakini nimetoa kama angalizo.
Polisi inabidi wauawe tu, polisi inabidi wauawe, wameua watu, alafu mtu asemi kitu. Kwa nini wewe, ngoja nikuulize kitu moja. Polisi wa Tanzania kuuliwa ni sawa kwa sababu wameua watu hadharani na hakuna mtu aliochukua action. Watu wameuliwa ndugu zao, kwa nini wasitake revenge? You kill my cat, hide your dog.
Ni kweli. Ndio maana sasa nikasema platform tunayoitumia ya TikTok sio sahihi. Yaani hilo lazima tulizuie kwanza. Mimi nawaambia ukweli.
Ongeza wetu wazungumze wapi? Dokta, watu wakisema wataua polisi ni sawa, polisi inabidi wauliwe. Yaani kama mtu anapata opportunity ya kuua polisi ni sawa.
hatuwezi tukazuia,
Okay.
Oya, kama tunahama kwenye mada.
hatuwezi tukazuia, lakini pia samahani, daktari.
Kuna watu hiyo nanili inawajengea watu ujasiri kwanza, kuto kuwaogopa.
Yaani ni kama tunahama kwenye mada hivi.
Kwa hiyo haina shida. Tuendele kwenye ICC.
Sawa, basi mimi ngoja niende kwenye mada ya msingi ya ICC, lakini hili nimelimaliza na ninaamini kuna watu watalibeba, tutalifanyia kazi.
Yes.
Kwenye upande wa ICC ambalo mimi nataka nilichangie hapa.
Kwanza kuna wanaosema tutumie OTPT, ile njia ya kupitia kwa mwanasheria au mwendesha mashtaka wa ICC. Kuna mambo mawili ambayo yanafanyiwa makosa. Jambo la kwanza, ICC ipo na falme mbili. Falme ya kwanza ni president wa ICC. Huyu ni rais wa ICC. Na kwa ubaya zaidi, watu wengi wanajua wakipeleka kesi ya ICC wanaipeleka pale forwarded kwa ICC kimakosa, kwa sababu president wa ICC yeye kazi yake sio kudili na kesi. President wa ICC yeye ni kudili na mambo ya utawala tu, mambo ya utawala ndani ya ICC. Lakini pia kwenye ICC kuna ofisi ya mwendesha mashtaka. Sasa ofisi ya mwendesha mashtaka hii imegawanyika. Ndio maana hata leo mlipoona kuna video, kuna picha huyu waziri wa mambo ya nje amepiga na mtu anayeitwa deputy. Deputy wako zaidi kama sio saba, naweza wakafika 8. Hawa madeputy ndio wanaomsaidia Karimu, kwa sababu Karimu ni mkubwa sana. Yaani kufika level ya Karimu hapa chini ndio wale wasaidizi wake wa kila deputy, ndio yule aliyepiga naye picha yule ni msaidizi, yani ni mtu wa chini sana. Na msichokijua, Samia yeye ametengeneza timu ambayo timu hiyo inaongozwa na Kabudi huyu wa nje na kuna wengine mle ndani. Kazi yao ni kuzunguka duniani ili kumclassify, kumsafisha Samia, lakini pia kuangalia wapi kuna tatizo. Sasa nini ambacho tunashindwa kuelewa hapa kwenye upande wa ICC? Kwenye upande wa ICC sisi wenyewe hatujaamua kujua wapi, yani wanasheria wetu wenyewe wa ndani hawajaamua kusimama na sisi. Nawaambia ukweli, kwa sababu mtu ambaye anaweza kuclassify kuingia kwa DPP mzuri, sio Mtanzania ukaandika barua yako ya ndogo ndogo hii, andika tu ukasema ukaeleza ukaona inatosha, lakini kumbuka wale ni watu ambao wamekwea pipa kidogo. Tuna wanasheria wetu ambao wako ndani ya Tanzania na ni wasomi wazuri ambao walitakiwa watuandalie drafting nzuri kabisa ambayo inaweza ikatumika katika kupresent moja ya malalamiko. Kwa sababu gani? Mimi nitawapa mfano. Tanzania tuna dirisha la kufungua kesi. Lipo dirisha la kufungua kesi Mahakama Kuu, yani liko online, liko specialist. Nilijaribu kufungua kesi yangu mwenyewe online, lakini likaenda kabisa na likaonekana linapitiwa na hakimu fulani. Ninao ushahidi. Baada ya masaa mangapi, unajua unatakiwa ulipie. Baada ya kutuma ile kesi kuna namna ya kulipia, inaonyesha kwamba imekubaliwa ingie. Nimetumia AI yangu yote kwa sababu sheria ipo kidogo, lakini kuna vitu lazima uvisahau kama huja practice kwa muda. Ni baada ya kesho yake nikatupiwa lile faili kwenda huko halijakamilika. Kwa tunaposema tunapeleka malalamiko, ile tunapeleka ni maelezo, hatupeleki kuonesha kwamba this is a matter of serious case. Mimi wewe nikikuletea leo malalamiko, una uwezo wa kuyaangalia na una uwezo wa kuyapuuza. Ndugu zangu, kama tunataka hili jambo liende vizuri, tuwabane hawa wale hawa wanatuita, wanajiita wanasheria wetu wa ndani, hao ambao wanasema wako upande wetu, watupatie darasa zuri. Yani sio kwa, unajua ule ni ubinafsi, kwa sababu pale kuna sehemu mpaka ya kuandika.
Mbona Patrice ametoka kuongea? Patrice mwanasheria ameongea kisheria kabisa, ameeleza kitu gani cha kufanya, wapi pa kuanzia. Mbona ameongea hicho kitu? Tumbane nani? Patrice mwanasheria ameelezea kisheria hapa vitu gani vinahitajika na kitu gani kifanyike, na ameshauri diaspora wa participate katika hicho kitu. Mbona vitu viko straightforward, mtu amezungumza hapa kisheria. Au kuna sehemu gani mimi sieleweki au sielewi? Doctor sema umemsikia Patrice?
Dokta, inawezekana ndo ameingia, labda ndo ameingia, atakuwa hajasikia.
Ah, basi ndio maana sasa ndo tatizo lilokuwepo. Mimi nadhani ukiingia sehemu unatakiwa usikilize mjadala ulivyo, sababu tulikuwa tushafika mbali sana. Na samahani doctor, lakini ukweli ni kwamba Patrice ameelezea kisheria kabisa vitu gani vya kufanya. Ilitakiwa watu wachangie kutokana na maelezo aliyotoa. Tuko hapa watu 123. Lakini Clubhouse pia kuna watu wengi sana, karibuni watu 70 80 huko wanatusikiliza, wanafuatilia mjadala.
Kwa muda mrefu. Kwa hiyo toa mawazo yanaendana na hii, yani kisheria ni kwamba tumeelezwa nini cha kufanya. Tusiende kucomment tu kwenye social media huko bila kutake action sisi wenyewe.
Okay, sawa. Kweli eza nilichelewa, lakini nilisikiliza mambo kadhaa. Kwa hiyo niliamini kwamba nitapitia kidogo hapo. Basi nashukuru kwa kulipitia hilo. Lakini jambo la pili, kama hili la kuwabana wanasheria wetu wa ndani linawezekana, sawa. Lakini jambo la pili, na nadhani tuelewe structure kidogo ya kuingia kwenye hii mahakama. Structure yenyewe ambayo ningependa tuipitie. Ameshasema hapo Patrick kupitia Security Council, lakini naombeni niwadokezee hawa viongozi wote wa government ambapo wanapokuwa kwenye power na wamekuwa na mashtaka, kuna kitu kimoja kinaangaliwa, katiba. Sisi katiba tulionayo ni mbovu, ni katiba ambayo ina hijack serikali na ina hijack wanajeshi, ina hijack kila kitu. Kwa nguvu kubwa yote inakuwa kwenye system moja. Na Kenya walifanikiwa kwa sababu wana ile katiba yao imenyooka, haimpi fursa rais kuwa na power kama alionayo sasa hivi, kama alionayo Tanzania hapa. Kwa tuna gap kubwa sana katika hata hawa ICC wenyewe pia ni watu ambao niliwahi kueleza, wao pia wanaogopa. Nikitumia hilo neno kuogopa, msichukulie kwa ubaya, ni kwamba wanajiuliza, kwa mfano tunataka tumkamate Samia, tumpe warrant, ni chombo gani kitatumika kama resources ya kumchukua kutoka Tanzania mpaka ICC, ikiwa jeshi, yeye ndo amri kuu, mkuu wa jeshi, yeye mwenyewe ndio kila kitu, mandate kwenye taifa.
We jamaa, nani dokta?
Wanajaribu kwa
Aisee, samahani. We mchango wako ulikuwa unaelekea kwenye upande upi? Yaani ICC wanaogopa kuissue summons kwa rais au warrant of arrest, yani kwa sababu ipi? Yaani mimi sijaelewa pointi yako ulikuwa unataka kumaanisha. Eh?
Yani lengo,
Maana umeanza umesema namna ya kuwasilisha kesi ya ICC, haujaielezea, ukaruka ukaja ukasema wanaogopa mfumo wetu wa katiba, jinsi jeshi ilivyokaa. Yaani unaongelea kumkamata wakati sisi tuko kwenye stage ya kwanza kabisa kwenye preliminary kwamba kuwasilisha maombi ya kufunguliwa kwa kesi na kuwasilisha ushahidi. Yaani pointi yako ilikuwa ipo kwenye sehemu gani? Nashindwa kukuelewa.
sorry, nilikuwa naongea ile ya kwanza nikakatishwa, nikaambiwa umeshaielezea. Kwa hiyo niliruka ile, nikaja hii point ya pili ambayo ninajaribu kuzungumzia namna ya kuipresent hili swala likaingia katika mchakato mzima, na ndio maana najaribu tu kusema kwamba inawezekana ikawa ngumu kunielewa, nasema tu barrier zilizopo ni kubwa. Barrier
Hapana, hapana, hapana. Dokta anamaanisha kwamba, yani dokta anachomaanisha ni kwamba tunatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu tukifanikiwa hiyo kesi ikija atakamatwaje wakati ana jeshi?
Subiri kidogo Duda, subiri kidogo Duda. Duda, subiri kidogo.
Mbona huyu mtu anaongea vitu very simple?
sio hizo
Okay, subiri kidogo Duda. Daktari, daktari, samahani kidogo
Ndio anachokizungumza.
Muda.
daktari. Daktari, una elimu kidogo ya wanasheria?
ya kiasi.
Basi tulikuwa tunakuomba bora ungepumzika kidogo, kwa sababu unaona unachokijadili hatukielewi na kiko out of topic. Samahani lakini. Samahani kidogo lakini.
Ya, mi nafikiri kwa heshima mzee wangu angepumzika. Na kuhusu swala zima la utaratibu, mi niliitisha mdahalo hapa, tuliitisha mdahalo hapa, nikaongelea masuala ya ICC kuanzia mwanzo. ICC ni mahakama aina gani, inafanyaje kazi, inatumia sheria ipi, inapokeaje maombi, nani anayapokea, sehemu gani tunatuma, nikaelezea kila kitu. Sasa masuala ya kusema kwamba wanahofia kwa sababu yani swala ni kwamba kesi lazima ifunguliwe kwanza. Sisi tu pressurize kesi ifunguliwe, utaratibu wote ufanyike. Kesi ikishafunguliwa, hiyo arrest warrant ambayo wataitengeneza wao au summons ambayo wataiprovide wao, ndio watajua watatumia chombo gani, kwa sababu ICC haina jeshi. ICC inatumia member state. ICC ina nchi zaidi ya 120 ambazo wakimhitaji mtu wanawatumia wao kumpata huyo mtu. Kwa hiyo Wao ndio watajua. Huo mzigo unabaki kwao. Kesi ikishafunguliwa, mzigo wa kumkamata mtu ambaye wanataka kumfungulia mashtaka unabaki kwao, na wao ndio watajua watumie vyombo vya usalama na ulinzi vya nchi gani ili kumkamata huyo, kama ni rais, kama ni waziri, au kama ni amiri jeshi wa sehemu fulani, wao ndio watajua watatumia wapi. Sisi hatutaki kuwa na wasiwasi na wao watamkamata vipi. Sisi tunachotakiwa ni kujua sasa hivi namna gani tuna pressurize kesi inafunguliwa. Nadhani hayo ndio mambo ya muhimu ambayo tunatakiwa tu discuss. Masuala ya wapi watamkamata, watamkamata vipi, sio katiba ya nchi. Wala wa ICC hawaogopi. Yaani ICC haiogopi, ni mahakama ambayo ni huru na ni mahakama moja kubwa sana duniani inayodili na masuala kama hayo. So sidhani kama ICC wanaogopa. Kwa hiyo sisi tu focus na kupressurize huyo OTP, Office of the Prosecutor. Na nilikuwa naongea hapa, eti naongea. Nimekusikia unaongea kwamba Kombo amepiga picha na mmoja kati ya deputy, yani ni kama vile wasaidizi wa kwenye ile ofisi. Yes. OTP ni Office of the Prosecutor, maana yake yule mwendesha mashtaka ambaye ni Khan ana wasaidizi pia, yani ile ni ofisi, ana watu wengi ambao wanafanya kazi kwenye ile ofisi. Hizi picha na mambo mengine yanayofanyika ni kama propaganda. Ndio maana mimi nimeona masuala ya kwenda kucomment kwangu mimi yani haya make sense. Sijasema kwa ubaya au nadogosha kile ambacho watu wengine wanakisema, lakini yani ni kama propaganda tu anacheza nazo huyu Samia na au viongozi wake ambao wamewatuma sehemu tofauti tofauti. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kutuma maombi yetu kwenye Office of the Prosecutor, OTP. Mtu ambaye atadili nayo ni wale wenye ofisi husika. Masuala ya picha sijui na nini, yani ni michezo tu wanaitengeneza hapa katikati ili watu watoke kwenye reli. Sisi tuendelee kupressurize kwa sababu wanachokicheza sasa hivi ni mchezo tu wa saikolojia, kuwatoa watu kwenye reli, kuwaaminisha kwamba ICC haiwezi kafanya kitu kwa sababu viongozi wa Tanzania wanaonekana wapo karibu na watendaji au wafanyakazi wa ICC, which mahakama huwa haioperate hivyo. Hii sio mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo watu wasivunjike moyo. Yani hapa tunachezewa mchezo wa saikolojia, kutolewa kwenye reli, kuaminishwa kwamba hii mahakama wanaimudu, hii mahakama wana urafiki nayo, which hicho kitu hakipo. Kwa hiyo sisi tuendelee kupressurize. Mimi nimeshauri hivyo, watu waendelee kuzunguka hapo kwenye hilo swala, tujue tunalifanyaje, kwa sababu watu waliotendewa haya matendo ni wengi. Watu wamepigwa risasi, watu wame survive torture. Unaona makosa yapo kwenye crimes against humanity, nilikuwa naelezea hapo. Watu wameuawa, watu wameteswa, watu wamebakwa, watu wamelawitiwa, watu wamewekwa ndani bila makosa ya msingi. Kuna mambo mengi sana ya kupressurize ICC. Yani ndio maana wanasema a court is not your mother. Yani mahakama sio mama yako, kwamba mama yako yeye anakuwa na hisia kwa chochote ambacho kinakutokea. Yani akishajua tu mwanangu kafanyiwa hivi, ana erupt kwa sababu yule ni mzazi wako. Lakini mahakama ina operate kulingana na ushahidi. Utasema fulani alibakwa, sijui fulani alilawitiwa, sijui huyu alifanywa hivi, watakwambia yes, walifanywa hivyo. Ushahidi uko wapi? Yani wanataka ushahidi wa yale makosa ambayo yamefanyika. Kwa hiyo unavyosema una pressurize Office of the Prosecutor, unatakiwa uwasilishe submission za mtu ambaye ameshuhudiwa labda miili ilivyokuwa inapelekwa hospitali, watu walivyokuwa wanapelekwa wamepata majeraha, askari wanasema wapelekeni mochwari. Watahitaji ushahidi wa namna hiyo. Watahitaji ushahidi wa mtu ambaye ameteswa, amepigwa labda marungu au amepigwa risasi za mguu na nini, wanahitaji kumuona. Watahitaji ushahidi wa mtu ambaye wanasema alibakwa, waone kweli alibakwa, atoe ushahidi wake alibakwa ilikuwaje kuwaje, na kama ana ripoti ya hospitali aiwasilishe. Kama mtu alifanyiwa natural offense aconfess, aseme kwamba alifanyiwa 1 2 3, ilikuwaje hivi na hivi na hivi na hivi, na kama ana ushahidi mwingine wa kutosha auwasilishe. Mtandaoni watu walipigwa, mahakama haifanyi kazi hivyo. Yaani wao wenyewe wanaona, wanatamani hicho kitu kitokee, lakini wana operate under laws, sheria zinawadirect, wanatakiwa wafanye hivi na hivi na hivi, hawajipangii. Kwa hiyo wanaona na wao wanaumia kama wewe binadamu wa kawaida, lakini wana operate kulingana na evidence na mambo ya kisheria jinsi yalivyoainisha kwamba inatakiwa iwe hivi, wanafuatisha hivyo hivyo. Kama sio hivyo, wataiacha kesi itapita juu, tutakuwa tunaiona tu kama masiara. Kwa hiyo watu wajiwekeze kweli.
Kama watu wa nje hivyo, kama diasporas wanaweza kusaidia kulink hata mawakili wa nje au mawakili walioko ndani kwa siri kabisa kuandaa hizi submission na petition kuzipeleka kule ICC. Watu wafanye hivyo kwa sababu it's a serious issue, sawa, na sio kitu ambacho serikali wanaweza kukichezesha. Mimi nawaambia issue ya ICC sio kitu ambacho serikali wanaweza kukichezesha. Vitu pekee ambavyo wanaweza kuvifanya vizuri ni kitendo cha kuua mashahidi, na ndio maana kabla ya ICC tulikuja na mdahalo kuhusu tume ya uchunguzi, ambayo tume ya uchunguzi ipo very strategic kuwatoa watu kwenye reli, kukusanya mashahidi na kuanza kuwaondoa mmoja baada ya mwingine. Wanawatengenezea mazingira ya kisaikolojia wasiamini kama kuna sehemu nyingine wataenda kupata haki, waamini kwamba hii tume ya uchunguzi ndio itawapa haki, na kuwadanganya kwa vibajaji, sijui kupewa hela ndogo kama hizo. Wengine wanauliwa kwa sababu wao walitengeneza ile tume kuangalia kama kuna watu ambao wanaweza wakacheza nao kisaikolojia watulie, wanacheza nao. Kama kuna mtu ana ushahidi mzito, wanaona kabisa akienda ICC hii ngoma inakuwa nzito kwao, wanampoteza. Kwa hiyo tulianza na tume ya uchunguzi kuwaaminisha Watanzania na kuwaambia kwamba hawatakii kwenda kwenye tume kwa sababu moja, mbili, tatu, wanaweza kupoteza maisha na ile kesi ya ICC kwa risk ya kupotea kwa sababu wao ndio mashahidi wanaohitajika kule. Unaona, watu wakatuelewa pale, tukatoka pale nikaja na issue ya ICC tena kuielezea kuanzia mwanzo. ICC ni mahakama gani, imeundwa vipi, inatumia sheria gani, ina operate vipi, maombi yetu yanatumwa wapi na procedure inakuwaje. Kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa sijaridhika na ile information ambayo ilikuja, mtu tu anakuja kutuambia kwamba kuna moja mbili tatu, mimi nikaona hai make sense kwangu, unaona. Ndio maana ikabidi nije na hizo mada zote. Tumekuja na hizo mada zote za mfatano, tume ya uchunguzi, ICC, nikaielezea nje ndani ili watu waelewe nini kinaendelea na tusidanganywe kwamba eti oh, kuna mwingine anasema kuna summons imekuja wakati tuko kwenye hatua za awali. Yani tuko kwenye hatua za awali kabisa. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo sasa hivi watu kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuendelea kupressurize, kutuma submission ambazo zina ushahidi wa watu wa maelezo na picha, una attach kama annex, una attach labda ni evidence, labda ni video au ni nini, unazi attach kwenda ICC. Vile vitu ndo vinaenda kumpressurize huyu prosecutor aamini kwamba kweli kuna haja ya kufungua kesi kuhusu Tanzania, kuhusu Samia ameua kweli watu, kwa sababu ushahidi upo na watu wameutuma, utaratibu wa mahakama ni huu na tumepokea ushahidi. Atafanya preliminary examination, uchunguzi wa awali. Baada ya hapo kujiridhisha, ndo atakuja atafanya examination sasa kupitia mahakama. Unaona? Sasa hivyo ndo ambavyo huwa ina operate, lakini tusikae tukaridhika kwamba oh, sijui Kombo kapiga picha na nani, Samia itakuwa kashatuweza kesi tena haiwezi kwenda. Hiyo ndo psychology ambayo wanacheza nayo na sisi, yani wanatuchezea mental psychology sasa hivi hapa, kututoa kwenye reli, vitu ambavyo sio kweli, havipo. Hawawezi kuchezesha hiki kitu kama kweli tunakuwa serious, na sio tu kwamba tunafanya hivi kutegemea tu ICC, hamna. Tunataka tupige spana kule, yeye aendelee kupagawa huku, wakati huo huo tunaendelea na mipango mingine. Kwa hiyo tunahakikisha tunapiga kila ambapo tunatakiwa kushambulia, sio kwamba tunashambulia sehemu moja nyingine umeiacha. Tunashambulia ICC, tukitoka ICC tunaendelea na mkakati wetu wa maandamano. Ukiachana na maandamano undercover, kuna mission nyingine zinaendelea. Kwa hiyo mimi ndio hayo mambo ambayo nasisitiza, watu ambao wanaweza kusupport haya mambo yakafanyika, wasapoti mambo ya ICC yafanyike, unaona, kwa sababu wengine wameingia uoga, wengine wameona procedure ni ndefu, wanaona kama vile wanazungushwa. Mwingine ndo anaona kama hivyo picha sijui amepiga na nani, anaanza kuaminishwa ICC watawapa tu hela, watapotezea ile kesi. Yani kuna namna fulani tunatolewa kwenye reli. Kwa hiyo tushambulie ICC, tukimalizana na ICC tunarudi kwenye mpango wetu wa maandamano na wale wenye missions za mimi, huo ndo ushauri wangu.
Asante kaka Patrice, tumekusikia vizuri na nitaka nikazie kwamba bado tunaendelea kujadili namna gani tunaweza tukaleta mkutano wa kuhusu maridhiano, kwa sababu ndo project yao iliyo nini wanasema project yao ni kitu ambacho kitafuata baada ya hili swala la tume yao huru ya kishenzi ambayo tumetoka kuijadili, na sasa hizi wanaingia kwenye maliziano, na tutakuja kuandaa mkutano mkubwa ambao tutajadili kwa mapana kuhusu haya masuala ya maliziano, maana imeshaanza kuleta picha ambayo ya sintofahamu. Kwa hiyo Dokta, samahani, Kuliko kuto kufanya ni heri tufanye, kwa sababu kutoa suggestion za kuto kufanya na kwenyewe inakuwa kidogo ni shida, lakini ni heri tukafanya kuliko wao wanavyowaza kwamba tusifanye. Kwa hiyo tupo kwenye right track, tuendelee kufanya masuala ya kuambatanisha hizo na nyili evidence na wito. Bado narudi kwenye wito, wanasheria tafadhali, tunawaomba sana kwenye hizi movement, naomba na nyinyi mchukue line yenu, tunawahitaji sana. Sisi wengine hatuna uzoefu na masuala ya sheria, lakini nyinyi mna uwezo wa kufungua hiyo kesi na mambo yakaenda vizuri zaidi. Sisi hatuwezi, haijalishi tutaambiwaje, lakini nyinyi bado mtakuwa mko vizuri kwenye kuandaa hili swala. Tunaomba sana popote mlipo, fanyeni kwa ajili ya taifa lenu. Fanya hata kwa siri, lakini ufanye kwa ajili ya taifa lako. Na wale wote ambao wana ushahidi na mambo mengine, mumcheki Patrice, anaendelea kutusaidia katika hili swala, kwa sababu ndio mwanasheria pekee ambaye hapa TikTok amejitokeza kusimamia hili swala la ICC. Tunawaomba kama kuna Gen Zs wanasheria, tunawaomba na nyinyi muungane na Patrice na wengine wengi wote kwa pamoja kutoka kwenye vyama mbalimbali. Najua kuna chama cha Chadema kina wanasheria wengi sana. Tulikuwa tunawaomba tafadhali, tunawaomba sana na nyinyi muingie front katika hili swala la ICC. Kama mnavyoona serikali inatengeneza drama nyingi sana kuhusu ICC, na sisi hatutoacha, tuko front, tunakabana nao na tumeamua kupambana nao kinguvu kweli kweli. Na kuna kitu kinaitwa Tanzania Free Movement TFM. Sisi hatuna haja ya kujitangaza, ila mikakati mikubwa inaendelea chini na matokeo yatakuja kuongea. Sisi hatuongei kwa maneno, sisi tunaongea kwa vitendo, na tunaendelea kwenye program za undercover. Sio kwamba tunakuja kwenye, tuko live hapa ni kwa ajili ya nondo na kuelimishana mambo mbalimbali, lakini sio kwamba tumekaa kizembe. Mikakati ni mikubwa sana inaendelea. Kwa hiyo serikali ya Samia ijiandae, hatupo kizembe kabisa. Yaani mkae mkijua hilo kwamba sisi
Mimi sina cha kuongeza, mimi napenda leo nisikilize kwa sababu mimi mpenzi sana kusikiza. Labda kama mjomba wangu hapa Abiudi naona kaja au Mawezo wana kitu cha kuchangia kabla hatujarejesha huko kwanza. Asante.
Tusikilize na sisi wa Club.
Mimi nilikuwa naona nachoongea, naongea kiufupi tu. Hatutosikiliza maneno ya mtu kuja kutudanganya. Hatutoweza kustop harakati tulizozianza. Sisi ni mwendo mbele kwa mbele. Hawa watu miaka nenda miaka rudi wamekuwa wanatumia ujanja wa kuchukua chukua watu, kuwaongaonga posho kwenye media, kutangaza tangaza uongo na nini. Sisi media zetu ni hizi, hatuna habari za kusikiliza media zao, hatusikilizi redio, sijui TBC, sijui takataka gani. Sisi tuko TikTok mwanzo mwisho, tuko Discord, tuko wapi, Instagram, ndio media zetu. Kwa hiyo tumejitenga nao kwa sababu hatutaki uchawa. Kwa hiyo wanavyokuja kutupelemba pelemba na maneno yao, tukisema tuanze kurudi harakati nyuma, turudi mguu nyuma, tutakuwa tumepoteza tena, tunapoteza muda. Kwa hiyo sisi mipango yetu ni mbele kwa mbele, vita ni vita mura. I say nyuma. Mimi natamani hata sasa hivi tungesema tukakiwashe, lakini ngoja kwanza, kwa sababu unajua wanatupa hasira sana, alafu kwa staili zao wanazozileta sasa hivi, I say kweni attention, muda wowote kinawaka, muda wowote na saa yoyote. Asanteni kwa kunisikiliza ndugu yangu.
Nakujalizia hapo kidogo tu jamani, yeyote atakayekuwa anakuja hapa wafahamu sekta zote tuko vizuri. Yaani ukija kwenye wanasheria tuko vizuri, kwenye uchumi tuko vizuri, kwenye ujeda tuko vizuri, yani sekta zote. Sasa asitokee mtu anapanda hapa anatuletea hadithi alizotuma. Ukija hapa ujue sio kama tutakudharau, tutakusikiliza, lakini tukikuona maana upo katika mlengo ambao uko sahihi, tunakupiga chini. Yaani we don't care about you. Umeshanifahamu? Ni hicho tu. Duda, unaweza ukaendelea.
E bana, mi kwa sababu mic yangu ndo natumika kuwaunganisha na watu wa Clubhouse wanasikiliza, ndio maana sometimes naiweka on in case watu wa Clubhouse wanaongea. Sasa watu wa Clubhouse, nimesikia Morgan sauti yako, tupia machache kadhaa hapa, na kama kuna mtu mwingine wa kuongea cha kujazia kutokana na mada ilivyo, alafu kuna Dr. yuko hapa, Dr. PhD Old Neuro Scientist Abiudi Pallangyo, kijana kutoka King'ori huyu naye.
Wakitoka Clubhouse naomba tumsikilize na brother yetu Bruto.
Abiudi hapa ni VIP, yani VIP Abiudi anatakiwa kuongea baadaye. Karibu nani Morgan.
Asante sana, nashukuru sana. Mimi ni ushauri tu kidogo kwamba time is money. Kwanza namshukuru huyu ndugu yetu aliyekuja kumrekebisha dokta, jina yake samahani sijamsikia vizuri, ukinirudia
Patrice Lumumba, Patrice Lumumba.
Bwana Patrice Lumumba, kwanza nikupe big up sana, nashukuru kwa moyo wako na elimu yako nzuri uliyotoa. Kwa watu kama dokta, mimi sitaki kwenda kumlaumu sana, labda ndio njia yake ya mawasiliano, ila tu muda anaopewa ni mwingi mno, kwa sababu inakuwa kama anapotosha. Yaani apewe muda kidogo, kwa sababu Patrice Lumumba alishafika mbali hatua 100, alafu dokta anarudisha watu hatua 10 tena, yani mwanze kwenye hatua 10. Sasa sometimes usikilize watu wanazungumza nini ndio uchangie. Mambo aliyozungumza Patrice kwa muda mfupi ulioingia, ameongea vitu vingi na vya muhimu ambavyo sijui dokta ameanza kuwa na wasiwasi wapi kwanza kusema kwamba Samia na majeshi. Kwani ICC huko hawajui kama marais wote na majeshi? Walipokuwa wanamzungumzia nani huyu rais wa Russia, nani huyu Putin, hawajui kama ni ana jeshi kubwa duniani, ana ulinzi mkubwa sana duniani. Kwa hiyo wanapokutaka watakunyakua popote. Unaweza kwenda kwenye mkutano wa kwa kuchukulia pale pale. Kwa hiyo wana njia nyingi za kuweza kukamata. Kitu kingine kama alivyosema Patrice, hizi picha ni propaganda, kwa sababu mnaona kabisa tena injinia wa hizi ni huyu profesa wa Majalalani, Profesa Kabudi. Kabudi alienda Vatican kupiga picha na Pope wakati serikali yake inateka mapadri na inakashifu kanisa Katoliki. Yani serikali inatumia vibaka wale kwenda kutukana kanisa, kulidhalilisha kanisa, alafu hao hao serikali wanapanda ndege na kujishika mikono kama ni watakatifu, wanaongea na Baba Mtakatifu wakifikiri kwamba wamemaliza ile game, kwamba Kabudi na waziri wa mambo ya nje kapiga picha na Pope. Then so what? Vatican ni institution kubwa kama nchi zilivyo. Kabla hujapanda ndege kwenda Vatican washapata faili lako na nchi yako inafanya nini. Hiyo ni protocol tu kwamba Papa hawezi kukataa kupiga picha na serikali ya wauaji kwa sababu naye ana mabalozi wake hapo. Kwa hizo propaganda wanazozifanya kama alivyosema Patrice, watafanya tena nyingi mno. Mtashangaa watu ambao wameuawa watoto wao wanaenda pale kumsifia Samia, watakuja tu. Kuna mtu mtoto wake kauawa, anasema Mungu, yani jamani, hatujawahi kupata rais mwema kama Samia, tumuunge mkono. Lakini mtoto wake hajamzika au mtoto wake alimzika. Kwa hiyo CCM ni mashetani waliokubuhu, watakuja kwa njia nyingi sana kuwadanganya watu. Mkuu sana Patrice ameliweka wazi kwamba muwe makini na watu, watakuja kwa njia nyingi mno, watakuja kama ni wenzenu, lakini nia ni kuwapotezea muda, kwa sababu time is money. Akija mtu kama dokta, nafikiri apewe dakika kama 2, watu ambao wana hoja za kuchangia zaidi waendelee. Nashukuru sana Duda, anarudisha mic.
Big up sana. Hao ndio mzee Morgan. Morgan ni mtu ambaye front line sana kwenye mapambano kitambo sana. Kwa hiyo yes.
Buda tena wakumbushe, waambie wasisahau kutafuta kati ya Patrice, Babu au Jeje. Ni vitu ni watu muhimu hao tunawahitaji.
Hamna shida, tutakuwa tunaunganisha hizi room kila siku. Tukifungua Clubhouse, tukiweka mjadala ukija huku tunafungua Clubhouse afu tunaunganisha. Ili kuna watu wengi wako.
Hapana, hapana. Kuna maeneo tunawahitaji.
Sawa, sawa. Hamna shida. Hilo limeisha hilo. Jamani, kuna mtu mwingine wa kuchangia Clubhouse, mtu mmoja afu aje Abiudi hapo. Kuna mtu anataka kujazia labda. Clubhouse.
Yaani Abu, una hata cha kuchangia Abu, kweli mashine kubwa hiyo Abu.
Ah, Abu bwana, Abu vipi Dimoso? Sio Dimoso.
Ndio yeye Dimoso huyo.
Ah, Dimoso mbona kinyonge sana bwana.
Mimi senior akaongea, senior Morgan ashaongea, sasa mimi nakuwa sina cha kunani, lakini sikuwepo wakati mjadala jinsi unavyoanza, nimeukuta huko katikati na nimesikiliza mambo jinsi yanavyokwenda. Kiujumla katika movement, jinsi hii movement inavyokwenda ni kama mlivyosema, kuna propaganda nyingi ambazo mazingira yanatengenezwa ya kuonyesha kana kwamba kwa hali iko shwari, na yanawekwa mazingira ya ku discourage wananchi, ku discourage movement ambazo zimekuwa zikiendelea, kuonyesha kana kwamba kwa wananchi wamekubali na wananchi wanashirikiana na serikali. Hayo ni mazingira ambayo yanatengenezwa kwa kufanya kila kinachowezekana. Inaelekea kuwa Pamoja na wao kujitahidi kufanya hivyo, imeonekana kuna hali fulani ya wananchi kuweza kukataa hayo mazingira, na sasa hivi wameamua kuja kwa staili nyingine. Sasa hivi wanaamua kutumia jeshi, yani jeshi linataka kutumika sasa kutia hofu wananchi, kwa sababu wamejaribu kufanya kila linalowezekana kutumia njia za kidini, kutumia wananchi wameonekana kuwa hawataki, yani hawako tayari kushirikiana na serikali ambayo imeua wananchi wake, serikali ya wauaji, watu ambao wamejipenyeza na kuingia madarakani kwa nguvu, hawakuchaguliwa na wananchi. Hiyo wananchi wameweka wazi. Sasa kwa sababu wametumia njia hizi nyingine zote imeshindikana, na ndio maana sasa unaona kauli za CDF wanakuja na kauli kusema kuwa watakaoleta chokochoko watashughulikiwa. Na hii inatokana na nini? Wameangalia katika mazingira ya Kitanzania, yani katika hali ya kawaida tu, Watanzania walio wengi huwa hawapendi kumess up na jeshi, kwa sababu wana imani tuna jeshi imara. Wao fikra zao zinavyoeleza, wanajeshi wanatesa, wanajeshi wanafanya hivi. Sasa baada ya kuona kuwa wananchi kwa namna moja au nyingine wameresist, hawataki kushirikiana nao kwa namna yoyote, sasa wanaamua kukuja katika njia ya vitisho, kuwa ukifanya hivi tutakushughulikia. Mimi nataka niwaambie tu, iko hivi, hawana adhabu nyingine ambayo wanaweza kumpatia mwananchi kama wameshatumia silaha zao zote za mwisho. Hakuna adhabu unaweza kumpatia mwananchi wa kawaida zaidi ya kumfira, kumtesa, kumuua. Wana kitu gani kingine ambacho wamebakisha? Kwa hiyo wana nini ambacho wanafikiria kuwa wanajeshi watakifanya ambao hawa watu ambao walikuwa wanaitwa wasiojulikana hawajakifanya? Wameshamaliza silaha zao zote. Wananchi waendelee kujipanga, wasitoe ushirikiano wa aina yoyote. Hawa watu hakuna sababu ya kushirikiana nao. Amini unachokiamini, weka msimamo wako mbele. Leo nilikuwa naongea na grupu la watu, na hii ilitokana na culture yetu ya Kitanzania katika mazingira ambayo tumekulia. Iko hivi, kuna watu walijaribu kufanya tafiti mbili, wakaangalia katika mazingira ya Kitanzania, akachukuliwa mwananchi akawekwa katika grupu la watu, imetokea katika hali halisi, yule mtu akawa anafanyiwa vitendo vya kikatili, kuteswa, kuumizwa, kufanyiwa vitendo vyote vya kikatili. Wakagundua katika grupu la Watanzania, mtu akifika anauliza yule anayeteswa ni nani, mwingine anauliza anateswa kwa sababu amefanya nini. Alafu watatu alipokuja akasema, mimi siwezi kuingilia ugomvi ambao siujui, ninaye ugomvi ambao siujui chanzo chake. Hii ndo mentality ya watu wetu, wako hivi. The same case ikachukuliwa ikapelekwa katika dunia ya kwanza. Watu walivyoona kitu, action ya kwanza iliyofanyika ni kupiga simu polisi kumpatia yule mtu ambaye anateswa msaada. Na hatua ya pili, watu waliconfront wale watekaji au wale watesaji na kuweza kuzuia hilo zoezi. Sasa nataka nikuonyeshe kuna vitu gani katika hizo pande mbili. Kuna huyu anataka kujua kwanza, yani mateso yanaendelea, lakini anataka kujua kwa yule anayeteswa ni nani, kwa nini anafanyiwa vile. Na upande wa pili kuna watu ambao kitu cha kwanza alichokifanya alipiga simu polisi kutaka kutoa msaada, na cha pili kumconfront mtu ambaye anatesa. Tuko katika shimo refu. Watu wetu mindset zao zimeharibika, na hivi ndivyo wanavyofikiria. Tunawatoa vipi hapa? Kwa pamoja tuonyeshe msimamo, na kama tutaweka mguu, ipo siku isiyokuwa na jina, haya mambo yatabadilika. Mimi naomba niweke nukta hapo, nitoe nafasi kwa watu wengine waweze kuchangia. Nashukuru.
Bwana babu kubwa sana. Babu kubwa sana Dimoso. Huyo Dimoso ni Mluguru wa Atlanta, Georgia. Asante sana. E bwana, sasa
Shukuru bwana, tumefurahi kuwa na nyie. Tunashukuru sana jamani, tunashukuru sana blaza wetu huko Clubhouse. Muendelee kushirikiana na sisi, tunahitaji mawazo mengi sana wakati tunaendelea na mikakati ya chini. Kitu ambacho nataka tuwaambie kaka zetu, tuko vizuri na tumeshabadilisha gia angani, mikakati inaendelea kwa siri. Msije mkaja huko mkasema Gen Z wanaendelea na nini. Hapana, sisi tuko vizuri sana. Yaani muwe na matumaini makubwa kwamba ni rasmi sasa tutaiondoa CCM madarakani. Itake isitake, tutaiondoa CCM madarakani, na ndio vision yetu. Hatuna maneno mengi sisi. Sisi ni wazee wa vitendo, na mpaka sasa mipango ni mizuri, mipango ni mikubwa. Nyie subirini action zetu tu. Nitake niwatoe hofu kabisa. Subirini results. Yaani msiwe na wasiwasi, yaani nyie kazi yenu mje tu hapa mtupige nondo, mtushtue mioyo yetu.
Lakini vitendo tuachieni wenyewe. Yaani tuko vizuri kuliko mnavyodhani. Subirini mtakuja kujionea wenyewe. Tunawaahidi.
Bwana ndio. Kuna mtu bwana Dimoso, kuna mtu huku ameandika kwenye comment TikTok bwana, mbona hiyo sauti kama Abili?
Achana bwana na watu wa comment bwana, atatutoa wote, endelee.
Dimoso una saundi kama Abili. Bwana sasa naona mwamba wa kaskazini, mzee wa King'ori, maiki ni yako bwana. Watu wamekusubiri sana mzee wa King'ori, Abiudi Palanja. Alafu ndugu zako wa Clubhouse wanakusikiliza huko. Abiudi?
Okay, au nasikika.
Unasikika Abiudi. Abiudi Palanja.
Haya, nashukuru afu nimefurahi sana kuwasikia okay, vijana wangu wa huko Clubhouse. Sijawakimbia, nitakuja tu, lakini hapa kuna mission ndogo nataka nikamilishe kwanza. Mtu wa mission. Sisi ni kuwaondoa wasenge tu katika taifa letu. Andrew Morgan, kama kawaida yako hujawahi kudisappoint. Sasa ngoja, unajua mimi nilipanda nitaka nije pale nikaongee na Sulemani, nafikiri kuna mambo ya kiuchumi nataka tuwekane sawa. Lakini nilipofika hapa ndio ilikuwa aim yangu, nikakuta kwamba kuna mtu amekuja hapa anajiita daktari na mnajua hata huyu mdangaji wao anajiita rais Churakiziwi anajiita daktari, na akaniudhi na akafanya mimi nianze kupata hasira unnecessarily, kwa sababu mimi sipendi nipate hasira. Akasema eti kwamba somehow tusiseme, kuna watu walikuja wakasema tu blow sijui kwa petrol bomb, si tukaue polisi. Nani kakwambia tuna polisi katika nchi yetu? Umeshasafiri nje ya nchi wewe, unajua maana ya polisi wewe? Yaani wewe umeshatoka nje ya bara la Afrika, unaelewa maana ya polisi? Na sijasema enda China, wala sijasema umeenda Urusi, umeenda kwenye nchi ambayo iko civilized, unaelewa maana ya polisi. Unawatukana polisi wewe. Tuna wasenge, tuna walawiti, tuna malaya wa kiume ambao kazi yao tu ni kwenda kufira watu. Unaita polisi? Unajua maana ya polisi wewe? Na ndio tutawaua.